Kingine pia habari ambayo nimeiona kwenye mtandao leo ni kwamba Rayvanny ametoka WCB.
Mm. Ha?
Okay.
Yes.
Imethibitishwa kabisa?
Amepost mwenyewe. Hii ni kumpa mbantu ambaye pengine alikuwa naye ajui kama wewe.
Umefurahi? Umefurahia au umechukuliaje ndugu mtangazaji?
Sija
Maanake naona kama imemshock sana nani.
imenishock kwa sababu unaona
Tumweke mic.
kwa lebo kubwa kama WCB na kwa msanii mkubwa kama Rayvanny na kwa mmiliki mkubwa mwenyewe kama Diamond Platnumz, WCB ni moja kati ya lebo kubwa Tanzania na Afrika Mashariki.
Wacha.
Inaanza kunipa picha ambayo inawezekana mpaka Afrika.
Na Afrika nzima, sio Afrika Mashariki. Ehe.
Inaanza kunipa picha ambayo nikikumbuka miaka 4 au 3 ya nyuma alitoka Rich Mavoko. Baada ya Rich Mavoko akaja akatoka Harmonize, Konde Boy.
Konde Boy.
Leo hii ametoka Rayvanny. Sasa sijajua Rayvanny ametoka kwa staili gani.
Labda kinachowasukuma wasanii kutoka sasa hivi na kuamua kwamba sasa hivi wanataka kujitegemea rasmi ni kitu gani?
Anajua. I think hiyo ni topic nzuri sana.
Unahisi kwa sababu wanaona wenzio wanafanikiwa wakiwa wenyewe au tatizo ni nini hasa?
Unajua kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, Diamond ni mkubwa sana kuliko Rayvanny. Lakini Rayvanny amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanafanya poa sana kwa sasa hivi.
Wanafanya vibaya?
Anafanya poa sana kwenye game.
Anafanya poa.
Yeah. Rayvanny amepata kufanya collab na Maluma. Maluma ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana huko Latin America.
Eh.
Maluma ni msanii ambaye yeye kujaza show watu 30,000 50,000 kwake ni kitu cha kawaida sana. Rayvanny aliambatana na Maluma kwenye tour zake, na Rayvanny akawa anapata nyomi kubwa sana. Watu wakaanza kusema hapa isijekuwa ndio safari ya Rayvanny kutoka WCB, kwa sababu inaweza ikafika time Rayvanny akaja kuwa mkubwa akampita hata yule bosi wake.
Bosi wake. Hayawi hayawi.
Sasa sijui ndio hiki ambacho kimeenda kutokea.